Leo mtazamaji, nataka kidogo tujadili masuala ya siasa na vile vile tuangazie kile kinachoendelea katika jamii tunazoishi siku ya leo, hasa katika mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwenye siasa hapa nchini Kenya. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia masuala ya siasa tunakuwa na viongozi wa siasa ama viongozi ambao wako katika mstari wa mbele kwenye masuala ya siasa, iwe ni wabunge, iwe ni maseneta au hata pia watu wengine tu wa kawaida ambao wako katika mstari wa mbele. Lakini leo kidogo tunakuwa tofauti. Kuna bwana mmoja ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya wapiganaji wale ambao walikuwa wakitupigania uhuru wetu hapa nchini Kenya, ambao wanajulikana kama Maumau na wengineo, na vile vile yeye ni katibu mkuu katika ule muungano wa wapiganaji hawa wa Maumau, na kidogo kuna mitazamo ambayo tungependa kuisikia kutoka kwake. Ni mzee ambaye ameona serikali kadha, kuanzia ile ya kwanza ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, ama tuseme ile ya mkoloni amekuwa, kaja ile ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya rais mstaafu Daniel Moi, serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki, na hivi sasa tuko katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye ni mwanawe hayati Mzee Jomo Kenyatta. Huyu ni mzee ambaye ameona mambo mengi, siasa vile ambavyo inavyopigwa na kule ambako inakoelekewa. Je, kule inakoelekezwa tunaelekea katika njia ambayo inayofaa? Sina budi ila kumtaja hivi sasa. Karibu sana Mzee Gitu Wa Kahengeri katika studio zetu hapa jijini Nairobi. Asante sana kwa kuwasiliana nasi.
Shukrani sana Bwana Manji, shukrani.
Asante. Moja kwa moja, juzi nilikuona ulikuwa katika bunge la taifa wakati Rais Uhuru Kenyatta akipeana hotuba yake kuhusiana na hali ya nchi. Haya ni masuala ya siasa. Hali ya siasa, labda kwa upande wako kama wewe mzee ambaye umeona uongozi huu wote na hivi sasa mpaka sasa bado uko, hali ya siasa ya Kenya unaionaje kwanza?
Kwa hivi sasa mimi naiona kama inaelekea njia ambayo tuliyopigania tukue katika njia hiyo.
Ndio.
Sisi tulipokwenda kupigana na wazungu, tulikwenda kupigania watu wa Kenya. Hatukwenda kupigana kwa sababu ya sisi au la kabila letu. Tulikuwa kwenda kukomboa watu wa Kenya kutoka minyororo ya wabeberu. Na nchi ya Kenya sisi tuliijua. Tulijua nchi yetu mpaka moja ni Namanga, Moyale, Bahari ya Hindi mpaka Busia.
Ndio.
Kwa hivyo tulikwenda kufa kwa ajili ya watu wanaokaa katika nchi hii kwa njia hiyo.
Aha.
Imekuwa katika shida nyingi sana wakati uliopita, hata hasa wakati wa uchaguzi uliopita.
Ndio.
Lakini mimi naanza kushuhudia mambo ambayo inaweza kuleta uwiano katika nchi yetu na watu kupatana na watu kuenda pamoja.
Aha.
Na njia moja ambayo naweza kutoa mfano ni habari ya dialogue, mazungumzo.
Mhm.
Mazungumzo ndio mama wa kila masikizano katika dunia mzima. Kuzungumza ndio kuweza kupatana. Kwa hivyo sasa nina furaha sana kwa sababu President Uhuru Muigai Kenyatta na opposition leader Raila Odinga walikumbatania kusalimiana na kusema ya kwamba sasa tutasahau yaliyopita na tuendelee sasa kujenga nchi yetu, tuone ya kwamba watu wote wamekuwa kitu kimoja katika nchi, tusaidie watu wanaoishi ndani ya nchi yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kwa hivyo pande ya siasa sasa ikielekea njia hiyo, ikielekea hapo sasa, natumaini ya kwamba tunaelekea katika mahali sisi wapiganiaji uhuru tulilenga wakati tulikwenda vita na wazungu.
Mhm.
Sisi tulikwenda vita kwa sababu tulinyimwa masomo.
Naam.
Tulikuwa tunasoma mpaka standard 4.
Mhm.
Ukifika hapo huwezi kupita hapo. Ilikuwa ya kwamba ukienda standard 5 unaulizwa wewe ni mzungu uende standard 5. Na hiyo ndio kitu moja ilifanya sisi kukasirika zaidi, kwa sababu sisi watu wa Kenya tulitaka kusoma kama hao wazungu, lakini walizuia sisi.
Mhm. Ndio.
Wakati tuliona hawataki, wanataka sisi tukue wapagazi wao na watoto wetu wakuwe wapagazi wao na watoto wa watoto wetu wakuwe wapagazi wao, basi tukasema enough is enough.
Is enough. Tosha.
Yeah.
Safi kabisa, umetajia vizuri kuhusiana na siasa ambayo tuko nayo hii leo na kutaja kwamba Ile hatua ya viongozi hawa wawili, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa upande wa NASA na vile vile upande wa upinzani kuja pamoja, unadhani ilikuwa wamechelewa ama imekuja kwa wakati unaofaa?
Yeah.
Manake kwanza tulikuwa na matatizo, kwa nini wasingefanya vile mwanzo kabisa?
Hiyo manzo, kama ni mimi, in my opinion, hiyo mambo ingefanyika zamani, lakini hata ikifanyika sasa ni afadhali, kwa sababu ufurutano wa watu wa nchi moja na kwa kusema nyinyi ni kabila fulani, nyinyi ni akina fulani, hiyo sasa haionekani kama wanasiasa wanafuata njia ambayo wanaulizwa na wananchi kufuata ili kushikanisha watu. Kwa hivyo naweza kusema hata ingawa imechelewa, sasa ifuatwe kwa njia ya kina mpaka tuwe ya kwamba ukienda Nyanza province uko katika nchi yetu, ukienda Masaini, ukienda Coast province uwe unajivunia ya kwamba nimefuka nyumbani kwa sababu ya umoja ulioko na mapenzi yaliyoko katika watu wa Kenya. Ni lazima wapendane na waweze kusaidiana, na tuweke kando kabisa habari ya tribalism. Tribalism ni adui wako Manzu, ni adui wa kabila lako, ni adui wa nchi yako, na itakuja kuwa adui hata wa nchi ingine na adui wa mapatano ya nchi, kila nchi.
Swala la ukabila tutakuja kulizungumzia baadaye mzee, lakini kuna mambo muhimu kwa hivi sasa taifa letu tunafaa tuangazie, hasa baada ya viongozi walikuja chini na kukaa. Hivi sasa ukiangalia mzee wangu, unakuta idadi ya Wakenya ni kubwa, tunaelekea karibu milioni 48, 49 kama sijakosea. Hizi ni takwimu ambazo hazijathibitishwa rasmi, lakini hii ndio idadi ya Wakenya. Na kwenye idadi hiyo unakuta idadi ya vijana iko juu sana. Tukija kwenye idadi ya vijana, na ndio vijana ambao wanaongoza katika nafasi, hawana nafasi za kazi, ajira na kadhalika. Umetaja vizuri kwamba ni wakati sasa tusonge mbele kwa pamoja, lakini mambo mengine yanayoendelea kuhusiana na huu mwamko mpya ambao umeletwa na viongozi hawa wawili, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru, ni wale baadhi ya watu ambao wameweka kwenye kamati maalum ya kuhakikisha kwamba huu mwelekeo ambao tunaokwenda tunafaa tusonge nao vizuri. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hakuna nafasi ya kijana pale.
Aha, hii inaweza kuwa ni ukweli, lakini mimi naona ya kwamba hiyo kamati ambayo iliundwa haiwezi kuleta uwiano katika nchi ya Kenya. Ni lazima watu wote wa Kenya, wakiwa akina mama, wakiwa vijana, wahusishwe katika kazi hiyo. Lakini mimi nafikiri huo ulikuwa mwanzo tu, watazidi kuweka nafasi za watu ili watu wa nchi yetu wazungumze na watoe maoni na waonyeshe ni njia gani ambayo ya muhimu zaidi ya kuweza kufika ile shabaha yao wanalenga ya kuwaleta watu wa Kenya pamoja.
Aha. Ndio. Aha. Ungepewa nafasi saizi kuishauri serikali ama kumshauri Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga kuhusiana na pale tumefika sahii, ni kitu gani labda ungependa kuongezea wazo lako kama mzee?
Ningependa kusema hivi, mpaka wakati nchi ya Kenya itakuwa na watu wanafurahia nchi yao, hatuwezi kuwa na raha mpaka wakati kila mtu atasema ya kwamba kweli tuna serikali na serikali yetu ambayo tulinyakua kutoka kwa ukoloni, kwa hivyo inaendesha sisi namna ambavyo tulikuwa tukitaka. Kitu moja ni ya kwamba lazima watu wa Kenya wakiwa wote, kama mimi ningekuwa katika nafasi ya kufanya mambo haya, sijui ningetenga budget ya bilioni ngapi ndio ili watu wa Kenya ifanywe mipango yoyote inayowezekana ndio watu wa Kenya wakuwe pamoja. Kwa hivyo mimi nahimiza the president na Uhuru Kenyatta na Raila waone kila njia Imekaguliwa ya kuweza kuleta watu wa Kenya pamoja, kwa sababu kile tunataka ni watu wa Kenya wafahamu ya kwamba wako katika nchi yao na wanafaidi na nchi yao.
Aha. Ulikuwa juzi katika ile sherehe ya Mheshimiwa Rais ambaye alifika katika kikao cha bunge na kupeana hotuba yake kulingana na katiba vile ambavyo inavyomshurutisha. Ulichukua nini pale? Ni kitu gani ambacho kilikupendeza zaidi? Na nakumbuka pia ulikuwa na rais, mkakutana, mkasalimiana kidogo, mkafanya maongezi.
Ndio, ndio.
Tuelezee ni kitu gani ambacho kilikufurahisha katika hotuba yake?
Zaidi sana nilifurahi kwa sababu alieleza ya kwamba wamepatana na Raila na wanataka kuona watu wa Kenya wanakuwa kitu kimoja. Akaguzia ya kwamba habari ya kupatana kwake na Raila hapana habari ya uchaguzi wa 2022, ni kwa sababu ya kuunganisha watu wa Kenya.
2022.
Alienda zaidi ya hiyo, alisema asemehewe ikiwa alifanya makosa mahali fulani au fulani, asemehewe ili ule mwito wa watu wa Kenya wakuwe pamoja, tuweze kwenda pamoja bila ya tashwishi. Kwa hivyo ni speech ambayo nilipenda mimi. Mimi nilipenda kwa sababu ilizungumza habari ya watu wa nchi ya Kenya bila ya kugusia mambo yaliyopita ya siasa. Sasa anagusia mambo ya namna gani watu wa Kenya wanaweza kuwa pamoja. Hiyo mapatano yao haitakiwi kuzunguka Nairobi peke yake. Inatakiwa watu wa nchi ya Nyanza, watu wa nchi ya Busia, watu wa nchi ya Giriama, watu wa kila mahali wajue ya kwamba kuna mwamuko mpya, na huu ni mwamuko wa watu wa Kenya kuja pamoja bila kubaguana kwa njia yoyote.
Umetaja vizuri Mzee Gitu kwamba ni mwamko mpya na ni jambo zuri kwa Wakenya kufahamu mwamko wa aina hii, lakini kuna yule Mkenya anayewazia ndio ni mwamko mpya, ndio Mheshimiwa Rais alifika pale akaomba radhi, akaomba msamaha, iwapo nimewakosea nisameheni, njooni tujenge taifa. Vipi tunaweza kuchukua hii fursa pia kuangalia wale ambao labda walipata matatizo katika siku za nyuma kutokamana na siasa yetu? Kuna baadhi walipoteza maisha yao wakati baada ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Ni vipi hapa tunafaa tuje pamoja kwanza?
Hiyo mwanzo ndio mimi nasema kuna kamiti sasa.
Ndio.
Kamiti hiyo isifikirie habari ya boardroom peke yake. Ni lazima itoke nje ipate mawazo kutoka watu wa nchi ya Kenya, kwa sababu ikiwa watu walidhulumiwa kwa njia fulani, ni lazima kuwe na njia ya kuona ya kwamba tumeomba msamaha na ule msamaha ambao tumeomba umetimizwa kwa njia fulani. Kwa kawaida huwezi kusema mtu tu asemehee wewe. Ni lazima useme ni kitu gani tutasemehea na ni namna gani ambayo tunaweza kuendelea. Kwa hivyo hiyo ndio sababu yake mimi nasema kama rais mwenyewe ametoa akasema asemehewe, basi na sisi sasa turudi tuseme na sisi tutabaki wapi? Ni afadhali hata sisi tukiwa tunafanyia watu wa Kenya vibaya, turudi nyuma sasa tuone tunatakiwa kutubu ili nchi yetu iweze kuendelea. Na hii mimi nashukurani President kwa sababu alianzia hiyo
Aha. Ndio. Sasa ni lazima hatua zifuatwe, watoke ili kupata kila pembe ya nchi.
kabisa. Watu 14 Manzu, kazi yao ni waangalie kabisa ni kitu gani inaweza kuwafanya watu wa Kenya kuonekana kwa macho na ndani ya roho ya kwamba wanapendana na wanasaidiana kwa njia yoyote ambayo inafaa.
Ndio.
Yeah.
Vyema kabisa. Pia kwenye hotuba ya rais, labda tukirudi baada ya kwenda kwenye mapumziko kidogo, Mzee Gitu, kuna mambo mengi alizungumzia. Mimi na wewe tunafahamu kuna maendeleo, sio kama nyakati za mkoloni, hiyo ni kweli. Lakini Maendeleo vile yanavyokuja, je, yanakuja kwa njia ile ambayo inayohitajika? Ustawi wa taifa, kupanuka kwa taifa letu, biashara za kimataifa ni baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumzia. Maeneo pia, siasa ya maeneo na vitu kama hivyo, Somalia kule na vitu kama hivyo, juhudi zetu, na pia swala la ufisadi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza, lakini tutakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, tunakwenda kwenye mapumziko.
Okay.
Tukirejea tutaangazia masuala haya na vile vile kupata kusikia kauli kutoka kwa mzee kama huyu ambaye ameona serikali zote. Hawa ni watu ambao pia waliwasilisha kesi yao kule Uingereza wakashinda, wakalipwa fidia. Tutakuja pia tusikie fidia yenyewe walilipwa na kunaendelea nini miongoni mwao kabla ya kumalizia mahojiano yetu hapo mwisho mwisho. Hata hivyo, naendelea kutazama Dira ya Wiki ukiwa nami Ali Manzu. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Aise, endelea kuwa nasi.